TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Firdaus TV, ndio
Dakika 20 vizuri. Ukifika hapo ukaanza kuongea mengine, muda wako unaelewa. Kwa hiyo wewe umepewa nafasi, ni mwakilishi wa Waislamu. Karibu Ustadh Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndiyo kipenzi cha umma. Tunasema yeye abaru nasi binasi wa ausalu nasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndiyo mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ya hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo wa kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu na Muhammad ni mtume wa Allah. Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Dacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Dacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona. Wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanaye kama kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio wanaotumia Wakristo, na wakachagua wakasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaamba katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah. Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alipopanda hapa na nukuu akasema, sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illallah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitabu, kwanza ujulikane utume ni kitu gani, yaani utume ni nini, yaani mtu anakuwaje kuwa mtume, yaani ule utume mpaka sasa hivi kaondoka, hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyu anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hawa, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka katoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake, Kama hajui unabii maana yake hata Muhammad atakuwa hamjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika hapa muda wisha, arudi akakae, biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunapozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu, Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah.
Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40 tusome kwanza katika Qur'an ili apate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima utaje Allah, unapomtaja Muhammad lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 33 aya 45.
Naam, 33:45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
45. Aha. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Aha. Aha. Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad angaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile alipokuwa amevigusa.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Aha. Ndio. Unaona? Aya inasema ya ayuha nabii arsalnak, kwamba huyo aliyomtuma ndio sema sisi tumekutuma.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilizie watu, wa mubashira, wabashiria, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadaian ila Allahi, uwaite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, 48:29. Tunakufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama huyo Mungu mwingine hujatutangazia Mungu gani, tutashindwa kuelewa.
Na anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Takbir. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu wenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tumekuambia Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema,
110. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua kumbe tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumemfahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, hujawaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndo Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi, hata kwenye hesabu haingii. Mungu gani? Hata sasa ukisema sawa Muhammad si mtume wa Mungu, Mungu gani? Ungesema bwana Mungu tunamtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu wa kumtuma. Inawezekana ikawa sawa mada ishe zamani tu. Pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad. Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja shesha mapema, tusingejua matubai tunaondoka. Kwa hiyo pengine unachotetea wewe ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Twende kazi msomaji. Msomaji 12 Mathayo.
Naam, naam.
Tunapata taabu bure.
12 Mathayo nasema, Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam. Ndio. Unaona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacha unaona ukiona natuzo ujue ninapatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa kama Mkristo, uko na mtu akutunzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapa useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi ifanye. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma. Yaani wewe Mungu wako yote unamleta hapa huyo hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi na sisi tunakukubalia. Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini aya, kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99 tarjuma. Twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wote tunakulisha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi
Hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Ndacha sikiliza vizuri.
zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi, takbir, bado takbir. Ndacha wewe huna, unataka kurudi Kenya ukaambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio unapoambiwa hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi ndacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio takbir. Waislamu, raha au sio raha? Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno haya yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapa ukija lazima utaje ndio tuelewane. Hii mmetaka wewe msema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu ndio elimu ionekane hapa sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yoyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya aliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe ile aya, mimi siachi, kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, oh sorry, 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Ndio. Aya hii anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, wenyewe mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo, maskini ya Mungu. Endelea.
wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule.
Ndio. Nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi anakuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'an 17:105 inasema,
105. Muhammad ni mtume wa Allah.
ni tarjama
Twende wa kawaida.
17:105 inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
tumeteremsha hii Qur'ani.
na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Na kwa haki imeteremka kwa haki. Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo jamani, katoa hiyo, angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu, sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu niliye
Nani? Na nani? Takbir! Sasa Yesu mwenyewe anasema ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Ibrania 3:1 cheo chake.
mtu huyo.
Alafu tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaji. Wewe sasa Muhammad kampinga. 1 Ibrania 3:1 inasemaje?
3:1 Ebrania inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
Ndio. Ndio. Kama nyinyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni ndani Kristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha, Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
mtafakarini sana
Ndio.
na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. Nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, wewe ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema Ndacha hawa watu wako wamekataa na mambo ya kufanya na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu kwanza, Mungu unamtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa mtume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umemficha mfukoni, mtoe watu waelewe, ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sisi tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe wa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 1854 Qur'an, nimalize. 1854 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam.
Inasemaje? 4 bado dakika 3, bado dakika 3.
1854 Al-Karim.
Inasemaje?
Dakika tatu. Naam, inasema 1854 Al-Karim inasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an inasema bila shaka
tumewaeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
nimekuonesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndacha takbir. Sasa wewe kama unaendelea kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu, wala ubishani na mimi, wala ubishana na Mungu. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimalizia kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote aliyetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah, basi.
Allah.
Wewe acha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na Mazinge na sisi wote tunaacha. Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah na Mungu mwenyewe kasema.
Allah.
Wewe shote andikilia, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'ani tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo wacha nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka tu kidogo kapasua, sisi tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia atashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndiyo mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbiri kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu
Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Basi habari hiyo tu kidogo tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.